BCRO imeweza kuwakabidhi ikiwa na imani na usalama na uhakika mtairejesha, msije mkawaangusha. Mzingatie ili utakaporejesha mwenzie tena atapata. Serikali itakuwa na amani kwenye nchi yao na mitaa yao na kila mahali kwa usalama wa barabarani. Naamini kiongozi ameshatoa mafunzo madogo, ninaomba muyazingatie. Mimi kama diwani najua mtasema, bwana, imekuwa hivi, nimekamatwa, imeleta hiki. Sitakubali. Asilimia kubwa mimi huwa ninasimamia haki.
Kumekuwa na mikopo ambayo walikuwa haikuwa rafiki sana kwao, lakini kupitia kwenu BCRO mmewafanya kuwa marafiki na kupata bajaji mpya kabisa, akianza mwenyewe kutoka kwenye karatasi na kurejesha vizuri, ili vijana wengine vile vile waweze kuwa na sifa ya kukopa. Mimi nawaasa Wanyasura, mko hapa? Nyasura tumepata pikipiki ngapi? Nyasura tumepata pikipiki ngapi za mkopo hizi? Tumepata mbili. Tunashukuru sana. Mimi na vijana waliokopa tutahakikisha tumejitahidi kuhakikisha wanalipa vizuri, wanafanya kazi kwa mazingira yaliyo salama na hakuna mtu atakayewasumbua, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, hakuna pikipiki ya Mkenya wala Mganda. Ombi langu tu, fanyeni kazi hizi kwa kufata utaratibu, mtii sheria bila shuruti. Hakikisha vitu vile vinavyohitajika kufanyika katika hiyo bajaji ili iweze kutumika, msimame navyo vizuri.
Mwaka jana tulikuwa wote hapa katika uzinduzi wa bajaji na kikundi hiki. Nitamke tu kutoka kwenye moyo wangu, tangu nimekuwa kiongozi wa serikali katika halmashauri ya mji wa Bunda, kata ya Bunda mjini, hakuna kikundi chochote kile ambacho kimeonyesha dira ya ujasiriamali na kupambana na maisha kama nyinyi ambao ni BCRO. Kwa naomba niwapongeze sana. Ninajua mna changamoto nyingi, lakini kwa sababu na viongozi wangu hapa wa halmashauri ya mji wa Bunda, najua mnapigwa vita sana na ambao hawana umoja kama nyinyi. Lakini niwaahidi tu kwa nafasi nilionayo kama mwakilishi wa wenyeviti wa halmashauri ya mji wa Bunda, ambaye mimi ndo mwenyekiti wao, nitalishughulikia ili pale popote pale mkihitaji msaada nitalishughulikia. Vile vile bahati nzuri katika hafla hii tuna madiwani ambao ndo wanatunga sheria katika halmashauri yetu ya Bunda. Kwa hiyo wanakitambua hiki kikundi. Na bahati nzuri Mheshimiwa diwani wa Nyasura alikuwepo kwenye uzinduzi na amefurahi. Kuna vikundi vingine vinaanzaga moto vinakufa, lakini cha kwenu mlikusudia vizuri na matokeo tunayaona haya. Mheshimiwa diwani, hawa ni vijana wenu, wana changamoto, wanapigwa vita na wale ambao wana umoja kwao.